Kajala ameamua kuonyesha jinsi gani ambavyo amekuwa anaishi maisha yake, na kwa sasa ameamua kujipumzisha na machovu kwenye sehemu ambayo anaonekana akicheza na wanyama akiwalisha vitu kupitia mdomo wake kama wengi hupenda kufanya hivyo. Eneo ambalo Kajala amekwenda linapatikana Kilimanjaro na ni maarufu kama Luxury Eco Lodge Kilimanjaro. Mastaa mbalimbali wameonekana kuvutiwa na kile ambacho Kajala amekuwa akikifanya huko. Sasa Harmonize alichukua post ya Kajala kwenye post yake ya Instagram na kutupia kwenye Insta story yake, na aliandika maneno kadhaa yafuatayo, na wengi walitafsiri kwamba huenda Harmonize alihusika kwa namna moja ama nyingine kwenye safari hiyo. Aliandika, "Luckiest giraffe in the world, almost to kiss my woman. Someone told me boss lady yupo vacation huko. Enjoy mama, it's your time." Huyo alikuwa Harmonize. Mwijaku ni miongoni kati ya wale ambao waliotirika kwenye comment kwa kumtag Kajala, kula maisha Kajala, kula maisha ni haki yako, huyo ni mumeo mtarajiwa, na ukizingatia wewe ni meneja wake kwa sasa, kula maisha kabisa, sema usiache kumzalia Harmonize. Wema alisema hilo sehemu wanyama wako waswiti hadi raha. Hizo ni miongoni kati ya comment chache ambazo watu walikuwa wanapita nazo kwenye posti za Kajala ambapo zinamuonyesha akiwa na kula bata. Ripoti za entertainment, mwenzangu ni Edwin TZA. Mimi naitwa CTZA, unaweza ukaniita Diswaga.